Na michezo ni afya, michezo hujenga mwili, michezo huweka kuwa timamu kifikra pamoja na kimawazo pia. Taarifa ambayo niko nayo upande wa michezo ni kutoka katika viunga vya shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, ambapo kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB katika kikao chake cha Oktoba 27, 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya Vodacom mechi namba 50, Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Tanzania Prisons ikishinda goli 1-0. Timu ya Tanzania Prisons imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingiza uwanjani magari ya viongozi na mashabiki wakati mchezo ukiwa unaendelea. Adhabu hii imetolewa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 50, Tanzania Prisons na Simba. Mchezaji wa timu ya Tanzania Prisons Salum Kimenya ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Simba Bernard Morrison katika mchezo uliochezwa Oktoba 22, 2020 kwenye uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ambayo imeweza kutajwa hapo ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mechi namba 50, Tanzania Prisons dhidi ya Simba, mwamuzi Shomari Lawi amefungiwa miezi 12 kwa kushindwa kuumudu mchezo ambao umeweza kutajwa hapo juu nambari 50 aliyochezesha Oktoba 22 mwaka 2020 katika uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni 45 kifungu cha 4 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mechi namba 50, Dodoma Jiji FC dhidi ya Mbeya City Football Club. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo kupitia mlango wa nyuma ambao kimsingi si mlango rasmi wa kuingilia. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya ligi kuu kuhusu taratibu za michezo. Mechi Tanzania Prisons dhidi ya Gwambina 1-1. Katika mchezo huo klabu ya Gwambina imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kosa la kucheza dakika zote 90 bila ya kuvaa nembo ya mdhamini. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ambayo imeweza kutajwa hapo ya ligi kuu kuhusu udhamini. Mchezaji wa Polisi Tanzania Football Club Darwesh Saliboko ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mchezo mitatu baada ya kutolewa mchezoni kwa kadi nyekundu na mwamuzi kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa timu pinzani. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ambayo imeweza kutajwa hapo ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mechi namba 34, Simba na Ruvu Shooting. Mchezaji wa Simba Bernard Morrison ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mechi tatu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Ruvu Shooting Juma Nyoso katika mchezo uliochezwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Na katika mchezo huo Ruvu Shooting iliweza kuicharaza Simba bakora ya goli 1-0. Taarifa nyingine nyingi za kimichezo, kaa karibu nasi Uhondo TV. Mimi top score right footer yule yule, jezi yangu nambari 7 mgongoni, naitwa Emmanuel Chazi. Hadi wakati mwingine tena katika upande mzima wa kimichezo tukutane tena tuweze kujuzana yapi ambayo yatakuwa yamejiri katika upande mzima wa kimichezo, na hizo ni taarifa ambazo zimeweza kutufikia katika upande huu wa michezo. Asante, hadi wakati mwingine tena.